Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 4 ya simulizi yetu Siri za Familia. Tulipokuwa katika sehemu yetu ni pale ambapo Selemani Sira alikuwa ametekwa na mtu asiyejulikana. Baadaye nyuma kama amebaki Emi pamoja na Musa Makongoro mara baada ya binti Lisa kutokomea kurudi nyumbani kwao. Naam, tulikuwa tunamuongelea Musa Makongoro, kijakazi wa usafi katika nyumba hiyo ya wageni yenye wahudumu wawili tu, yani yeye pamoja na Emi. Kazi yake ilikuwa ni kusafisha nyumba hiyo kwa ujumla pamoja na kufua mashuka. Wakati Emi kazi yake ilikuwa ni kuhudumia wateja, yani kuwapokea na kuwaelekeza vyumba pamoja na kupokea ankara za wateja hao. Kwa muda mrefu tangu wawili hao wakutane katika nyumba hiyo kama wafanyakazi waliokuwa wameletwa na bosi mmoja, Musa alitokea kumpenda mno Emi, na mara zote alizokuwa akizifikisha hisia zake kwa Emi, alikuwa akipewa jibu la wazi kwamba Emi alikuwa ni mke wa mtu. Japo awali Musa alifikiria kwamba ni kweli, lakini miaka ilipita akiendelea kumuona Emi akiishi katika moja ya chumba katika nyumba hiyo hiyo bila kupata bahati ya kumuona huyo mumewe. Zaidi ya kumuona tu akiwa anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Hilo likamfanya amini kwamba Emi alikuwa anamuongopea tu, hivyo akaendelea kukaza buti katika jambo lake. Swala la Emi kujihusisha katika mahusiano ya jinsia moja lilikuwa ni la siri, lakini Musa aligundua mara baada ya siku moja kumfuma akifanya hivyo, na ndipo hapo Emi akaona hamna haja tena ya kumficha Musa. Akawa akifanya mambo yake wazi wazi kwa Musa, huku msimamo wake wa kutokutaka kuingia naye katika mahusiano kwa kisingizio cha kwamba ameolewa ukiendelea. Jambo lilomuumiza sana Musa, akijitahidi kutafuta mbinu mbalimbali za kumuondosha Emi katika swala hilo, ila ilikuwa ngumu, lakini bado hakukata tamaa. Ndoto yake ya kuivua sketi ya Emi hata kama sio ndoa, bado ikaendelea kumsukuma kutokata tamaa, mbali na changamoto zote hizo alizokuwa anazipitia. Emi aliupenda mno mchezo wa kukutanisha makojoleo na wenye jinsia yake kuliko hata kukutana na watu wa jinsia tofauti. Bila shaka kuna sababu nyuma hilo swala. Je, ni sababu ipi? Na huyu Emi ni nani hasa? Naamini una shauku ya kufahamu kama nilivyo mimi hapa. Basi acha tuendelee kufuatilia ndani ya kisa hiki Siri za Familia. Simulizi iliyotungwa na Hansi Masri na kusimuliwa na director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, Android application SMX app au WhatsApp 0677062012. Unakuwa unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Tunaendelea na sehemu ya 4. Lisa alifanikiwa kuondoka na kurejea nyumbani kwao. Alifikia chumbani kwake na kujitupa kitandani. Alikaa kwa muda mrefu akiyasikilizia mapigo ya moyo wake yaliyokuwa bado yakienda kasi. Baada ya kuhakikisha mapigo hayo yamesharejea katika hali yake ya kawaida, akaendea mkoba wake na kufungua, akachukua simu na kurejesha mwili wake kitandani na kulalia mgongo. Baada ya kubofya simu hiyo, akaitoa katika sikio lake upande wa kushoto, simu ikasikika ikiita. Sekunde chache baadaye simu yake imepokelewa. Wewe naye umbea tu. Yaani kunipigia sasa hivi hiyo ina usiniambie kwamba mshamalizana eti. Sauti kutokea ndani ya simu ya Lisa iliyokuwa sikioni mwake ikawa imesikika ikichombeza. Wewe Mwanaisha wewe, yaani leo ungesikia shoga yako nimekufa au nipo hospitali. Lisa alizungumza kwa mbwembwe pale kitandani. We, niambie koma. Ndio hivyo shoga yangu. Ehe, imekuwaje tena? Wakati tupo ndani tukiendelea za yetu Si ndio kama amekuja mbaba mmoja hivi kaenda hewani huyo, amejazia kifua. Mikononi alikuwa na vitonge utasema Arnold Schwarzenegger. Hey, si ndio akatolea bastola bwana? We, unasema kweli? Kweli, yani shogako leo kama sio Mwananyamala au Muhimbili basi ningelikuwa nipo kwenye chumba kile cha guest nimefunikwa na shuka gubi gubi. Ikawaje sasa? Huyo mwanaume huyo bana akatuambia tulieni hivyo hivyo msitikisike hata unyoya. Unafikiria hata macho nilikuwa na pepesa? Nilitulia tuli kama sio mie vile. Nashukuru Mungu alikuwa anamtaka yule bwana hivyo ndo kaondoka naye. Maskini Karimu wa watu. Karimu? Karimu yo vipi tena? Kwani silikuwa hadi ya kwenda kuonana na Karimu leo? Anamzungumzia Sele hapa babu we. Wewe, Sele? Hebu ngoja kwanza. Kwa nini niambie unaenda kwa Sele au kwa Karimu? Ah, mimi sipendagi usumbufu bwana. Huyo Karimu nampigia simu analeta sijui ni nini hapa. Malingo kibao utasema kwamba yeye peke yake ndiye mwenye hiyo kitu dunia nzima. Nikabadili gia njiani mimi. Nikaona niende kwa Sele wangu tu kule kidume na nusu handsome asiyekuwa na matunzo. Ah, maskini Sele. Kwa hiyo wamemua. Ah, sijui uko alikopelekwa maana pale alichukuliwa na kuondoka naye. Lakini wewe upo salama? Ya, nipo salama kabisa wala hata usijali. Ila ufumbe mdomo wako hivyo, mie ushahidi sitaki. Sami wewe umeona mbea sana. Kwanza ile mwenyewe kutaka kunionyesha na niambie eti kwamba nitamuiba. Na wazi sasa kuweza kufumbua mdomo ili hadi huyo Sele mwenyewe mimi simjui. Ah, ndio hivyo shoga.
Sawa, usijali. Baada ya mazungumzo ya pamoja na soga za hapa na pale zilizobeba hisia za umbea, Lisa alikata simu na kubaki chumbani humo akiwa anasubiri tu siku hiyo ambayo kwake aliita yenye mkosi ipite tu. Saa 3 usiku. Shela baada ya kupata chakula cha usiku alikuwa chumbani akijaribu kuwaza na kutafakari mambo kadha wa kadha yaliyo ndani ya nafsi yake. Jambo kubwa lilikuwa likimuumiza kichwa ni ujauzito aliokuwa amebeba wa baba ambaye hakuwa mumewe. Alifikiria sana itakuwaje endapo kama ujauzito huo utakuwa. Jambo jingine lilikuwa ni kutoa ujauzito huo, lakini hilo likawa linamuumiza sana roho kwa sababu alijihisi mwenye hatia mbaya sana kuua kiumbe kisichokuwa na hatia. Alimwazia Martin na yale maneno aliyokuwa amemwachia siku ile ya mwisho kukutanisha miili yao. Akimwazia na Sele ambaye alikuwa anaweka 100% kwamba ndiye baba wa ujauzito huo. Kisha akamalizia kumwazia mama yake na heshima aliyokuwa ameijenga katika jamii. Ni kweli yeye ndo avunje heshima hiyo kwa upumbavu wake mwenyewe. Hakupata majibu zaidi ya kujikuta akiwa anapokea kilio tu. Machozi yakaanza kumbubujika. Kwa nini? Kwa nini mimi? Kwa nini nilikubali ndoa hii kuendelea kuihudumia? Kwa nini nilikubali kurejea kwa Sele? Kwa nini? Ona sasa nateseka kwa matokeo ya uchafu niliofanya. Nifanye nini mimi? Ni nani wa kumshirikisha maumivu yangu haya ili nipate afueni? Mama yangu? Hapana. Nitamuua kwa pressure. Je, ni vyema kumwacha kisha baadaye akaja kuipokea taarifa hii kama surprise kwake? Hatapata pressure. Vyote vitasababisha pressure kwa mamangu. Hapa ni kufanya jambo. Sele, hii mimba nitaitoa, lakini utalipia katika hili. Utalipia na kuambia. Aliyazungumza maneno hayo pale kitandani alipokuwa amelala kifudifudi, huku mikono akiwa ameikamatia shuka kwa nguvu kweli kweli. Marasimu yake ilikuwa pembeni yake kitandani hapo ikawa imeanza kuita. Aligeuzia uso wake uliokuwa machozi mara ilipo hiyo simu. Akainyakua. Alipotazama kwenye kioo alikutana na namba ngeni yenye kodi inayoanzia na alama ya kujumlisha 91. Aliganisha macho yake kwa umakini akiwa anaitazama namba hiyo. Martin? Akaliachia swali hilo akitazama namba hiyo ambayo aliwaza huenda ni Martin, kwa kuwa ndio mtu pekee ambaye alikuwa anafahamiana naye aliyekuwa nje ya nchi. Akajikuta akiwa anatetemeka mikono yake mara baada ya wazo hilo kupita katika kichwa chake. Akakitoa kidole chake katika kioo cha simu hiyo kwa utulivu kabisa. Akagandisha huku akiwa anaendelea kutetemeka. Aliganda kwa sekunde kadhaa kabla ya kuamua kutesha kidole chake kuipokea simu hiyo. Akaipokea na kuiacha ikiwa hewani bila kuzungumza neno lolote lile. Shera, mke wangu. Shela akayafumba macho yake kwa nguvu kuyazuia machozi yaliyokuwa yakianza kumlengalenga mara baada ya kuipokea sauti hiyo kutokea katika simu hiyo. Ilikuwa ni sauti ya Martin, mumewe kabisa wa ndoa. Alibaki kimya Shela huku donge la uchungu likikaba koo lake. Shela, Martin akaita mara baada ya kuhisi ukimya huo ambao haukutakiwa kuwepo tangu mara ya kwanza kuzungumza kwa kumuita jina zuri kabisa. Abe. Sauti ya Shela iliyotawaliwa na kilio ilitoka na kwa kukatakata. Kuna tatizo? Swali hilo lilifanya kasi ya kilio kuongezeka kwa Shela. Shela, kuna shida? Martin mume wangu, kwa nini? Sijakuelewa, kuna tatizo? Yaani umeniacha mpweke leo unanipigia simu? Kwa nini Martin? So hivyo nimekosa nafasi, tupo kwenye mission ngumu mno ambayo haturuhusi kutumia simu. Leo tu ndio hivyo nimepata nafasi na kupenda sana mke wangu. Neno la mwisho kutoka katika kinywa cha Martin kilizidisha simanzi ndani ya moyo wa Shela. Akashindwa kujizuia na kujikuta akilia tu. Mke wangu. Shela alitamani kuitikia lakini kilio kilizidi sauti yake na kujikuta kibaki katika donge zito sana la uchungu. Usilie mke wangu, nakupenda sana. Sio kwamba kwa kuwa mkimya ni kwamba sikupendi au haupo moyoni, hapana. Nakupenda sana na kuthamini sana. Na kuahidi kwamba nitakapomaliza misheni haraka nitarejea. Nakupenda kuliko hata ninavyoyapenda maisha yangu mimi. Naahidi kukulinda kwa hali yoyote ile ili nihakikishe kwamba naendelea kuwa na wewe. Maneno yalizidi kurarua moyo wa Shela. Bila ridhaa ya mpigaji akajikuta Shela akibofya kitufe chekundu katika kioo cha simu hiyo na kukata mawasiliano. Alikata na kujiinua kitandani hapo, akaketi kitako huku analia akiwa amejikunyata. Machozi hayakutaka kabisa ukauka katika macho yake yaliyokuwa yamelowanisha uso wake. Simu ikaanza kuita tena. Akanyua uso wake na kuitazama. Akaivuta karibu yake, alikutana na mpigaji yule yule wa awali ndiye alikuwa anapiga tena. Akaganda akitazama hadi ilipoamua ikate yenyewe. Ilipokuwa imekata akanyua simu ya upesi, akabofya kutaka kuizima lakini akasita na kubaki ameganda tu akiwa anaitazama. Ngoja, alijisemea kwa haraka haraka akiwa anachezesha vidole vyake vya mikono yake iliyokuwa ikitetemeka kwenye kioo cha simu hiyo na kutoa lock.
Baada hapo akawa ameingia kwenye uwanja wa namba alizokuwa amezihifadhi katika simu hiyo. Baada ya kutafuta kwa muda mrefu akaganda kwenye jina lilokuwa limeandikwa wa mchongo. Akataka kuibofya ili apige lakini akasita. Aliganda akijaribu kufikiria kwa muda. Uamuzi alioamua ni kuipiga namba hiyo. Akaweka simu sikioni kwa hasira huku akiwa ameyabana meno yake kwa nguvu mara baada ya kuhakikisha tayari ameshairuhusu simu hiyo itoke. Ikaanza kuita katika sikio lake. Pokea mshenzi wewe. Huku akiwa ameyabana meno yake, simu iliita we hadi ikawa imekata bila majibu yote yale. Akaigandua sikioni mwake na kuamua kuipiga tena. Ndani ya chumba kidogo kilichotawaliwa na giza nene, sauti ya mtetemo wa simu iliyoko sakafuni ilisikika ndani ya chumba hicho kilichokuwa na kijana ambaye alikuwa mtupu, nguo zake zote zikiwa zimetolewa katika mwili wake. Kijana huyo aliyekuwa na kibarua cha kupiga makofi katika mwili wake kutokana na mbu rufufu kama nzi waliokuwa wamejazwa katika chumba hicho kimakusudi kabisa. Alitazama simu ile ikiwa imejifundikiza sakafuni hatua chache kutokea alipokuwa amekaa yeye. Lakini kutokana na misumari ya mbu kuzidi katika mwili wake, akaiacha simu hiyo ikiita tu hadi ilipokuwa imekata. Hakujua ni wapi nguo zake zilipo, maana mara ya mwisho kumkumbuka ni pale alipokuwa ametolewa gesti na mwanaume aliyekuwa amemtishia kumwaga ubongo endapo kama angeenda kinyume na amri yake. Baada ya hapo aliingizwa ndani ya gari katika siti ya mbele ya upande wa kushoto wa dereva alipokuwa amekutana na mwanaume mwingine upande wa dereva akiwa na bastola mkononi mwake. Kisha yule mwanaume aliyekuwa ametoka naye ndani alipanda upande wa siti za nyuma na kuketi nyuma yake huku akiusindika mlango kwa nguvu kweli kweli. Sekunde chache alipokea maumivu makali ya kuchomwa na kitu chenye ncha kali shingoni mwake kwa nguvu kutokea upande wa nyuma. Kilichoendelea ni giza nene asiloelewa kilichotokea hadi hapo alipokuja kuyafumbua macho yake na kujikuta yupo ndani ya chumba hicho akishambuliwa na mbu wenye hasira. Simu iliita hadi kakata. Ukiangalia kujikuta aligendesha macho yake sakafuni ilipo simu hiyo. Akili yake haraka haraka ikafanya kazi na kujiuliza kwa nini simu ipo hapo na nguo zake hazipo. Lakini hakuna jibu la hakika ambalo aliweza kulipata. Hazikupita sekunde nyingi simu ikaanza kuita tena. Safari hii akaikamata kwa mkono wake wa kuume na kuinyanyua, akasogeza karibu na macho yake. Kutokana na mwanga wa simu hiyo mkali ndani ya chumba hicho chenye giza, akayaminya macho yake kidogo ili kuona kwa uzuri. Mapigo yake ya moyo yakaongezeka kasi na kujikuta akiipata faraja ndani ya moyo wake baada ya kukutana na namba ya mtu aliyeona kwamba ni msaada kwake kwa wakati huo. Akaipokea na kutua katika sikio lake. Shela, Shela mpenzi wangu, nahitaji msaada wako. Naomba unisaidie. Alizungumza kwa sauti iliyobeba kilio akimaanisha kuwa anahitaji msaada. Shela upande ule baada ya kuyasikia maneno hayo simu hiyo baada ya kupokelewa, akajikuta hasira zake zikiyeyuka ghafla, akaigandua kutokea sikioni mwake na kurudisha katika uso wake kuhakikisha jina la mtu aliyekuwa amempigia. Alipoona ndio ile lenyewe wala hata hakuwa amekosea, kama amerudisha simu kwa nguvu sikioni mwake. Sele, kuna tatizo? Lakini hakusikia tena maneno kutoka kwa Sele zaidi ya kelele za maumivu kabla ya simu kukatwa. Shela akashtuka. Sele, Sele, aliita akijua bado simu ipo hewani. Alipogundua kwamba imeshakatwa akaamua kuipiga tena, lakini safari ilikuwa haipatikani. Alijaribu na kujaribu, lakini jibu wala halikuwa limebadilika. Mungu wangu, Sele wa watu kimemkuta nini? Mungu, naomba isiwe kitu kibaya kimemfika. Huku akiwa anaanza kuhangaika pale kitandani, moja ikiwa haikai wala mbili haisimami. Akajinyanyua kitandani hapo na kwenda kusimama dirishani. Akasimama hapo na kulifunua pazia akatizama nje. Na uweza kwenda kwa usiku huu? Akajiuliza mwenyewe wakati bado akiwa amesimama dirishani hapo akitazama nje. Akijaribu kuipiga tena namba ya Sele, jibu lilikuwa lile lile. Mungu, nini kinatokea huko? Lakini ghafla akiwa kama kuna kitu kingine tofauti kimepita katika akili yake. Kwa nini nakuwa na wasiwasi? Lengo langu si kumpigia na kumwambia mimi na yeye basi, na lazima alipie alilolipandikiza tumboni mwangu. Sasa kwa nini? Kwa nini namuonea huruma? Kwani si anastahili adhabu ngumu kabisa huyu? Tena anastahili kufa kabisa. Haiwezekani anihatarishie mimi ndoa yangu alafu yeye aendelee kuishi. Nasema never. Baada ya kuzungumza maneno hayo akaanza kuzipiga hatua kurejea kitandani, lakini kabla hajafika katika kitanda hicho akasema, akafikiria jambo kwa muda kabla ya kuamua kuinyanyua kwa mara nyingine tena simu yake. Akatafuta namba za Sele kwa mara nyingine na kuamua kuzipiga. Jibu lilikuwa ni lile. Aligumia kwa hasira kukifuatia kuitupa simu kitandani. Akafuatia na yeye mwenyewe kujitupa kitandani. Aliketi kitandani huku akiwa ameegemeza kichwa chake katika viganja vya mkono wake wa kuume. Dakika chache baadaye akakiondoa na kubaki kwa anajisonyasonya tu. Akaulaza mgongo wake kitandani huku miguu akiwa ameisimamisha sakafuni. Wacha iwe hivyo.
Kesho nitajua nini cha kufanya Sele. Nimetokea kukuchukia kuanzia siku ile nilipokuwa nimegundua kwamba umenipachika ujauzito ili wajua fika mimi ni mke wa mtu. Nakwambia utalipia. Alizungumza kwa hasira kabla ya kuamua kubakia kimya akihema juu kwa jazba. Akaendelea kubaki kitandani hapo katika pozi hilo hilo akiyatazamisha macho yake juu ya paa la chumba hicho hadi pale usingizi ulipokuwa umeamua kupita naye. Aligeuzia kichwa chake upande wa kushoto na kulala zake usingizi. Upande wa Sele ndani ya chumba kidogo chenye giza. Sele alikuwa sakafuni akigalagala kugulia maumivu aliyopata mbavuni mwake mara baada ya kushtukia kitu kizito kikitoa upande huo. Kulipofuatia na kupokonywa simu alikuwa akizungumza shala wake. Wewe ni nani na unataka nini? Alihoji kwa akiendelea kuyaugulia maumivu hayo ambayo kwake alikuwa ni mageni. Hakuna jibu lolote ambalo kama lilipokea zaidi ya ukimya. Mara ghafla taa zenye mwanga mkali zikawaka. Sele akayafumbua macho yake kiasi ili kupunguza mwanga huo kutoka katika macho yake moja kwa moja. Baada ya kuzoea mwanga huo akayafumbua macho yake yote ili kuona vizuri. Ndipo alipokutana na wanaume wawili waliokuwa wamevalia vipensi huku vifua vyao vikiwa vimejazia vikiwa wazi. Katika mikono yao ya kuume walikuwa wameshikilia mikanda ya ngozi waliokuwa wameizungushia na kuacha nafasi kidogo. Hakuwa wanaume wengine bali ni wale wale waliokuwa wamemchukua kule nyumba ya kulala wageni alipokuwa na Lisa. Akaanza kujirudisha nyuma huku hofu ikiwa imemtawala. Mmoja wa wanaume wale akawa ameanza kuzipiga hatua kumsogelea. Sele akazidi kurudi nyuma kwa kujisoteza kwa makalio yake sakafuni hadi alipokuwa amefika mwisho ambapo hapakuwa tena na uwezo wa kurudi nyuma zaidi. Mwanaume akamfikia na kusimama mbele yake huku akiwa anamtizama kwa chini. Akapunguza kimo chake kwa kuchuchumaa, akagandisha uso wake akimtizama kwa macho yaliyokuwa yako ndani ya miwani meusi. Akaondoa miwani hiyo na kuyafanya macho yake ambapo mojawapo lilikuwa na chongo ya mtizame Sele. Sele akashtuka na kujikuta hofu ikizidi maradufu ndani yake. Kuna chochote umehisi kufanywa katika mwili wako mbali na kuvuliwa hizo nguo zako? Akamwachia swali hilo huku akiwa anamtizama kwa macho yaliyokuwa yanaonyesha urafiki. Sele ametikisa kichwa kukataa huku akionyesha kutokuwa na uhakika na jibu lake lilo. Jamaa akaachia kicheko cha kejeli, kicheko cha ndani kwa ndani. Mwili wako umewahi kubeba hata mwili wa mwanaume mwenzako mmoja? Sele akabaki kimya akiwa anashindwa kuelewa maana ya swali hilo. Hujanielewa? Okay, pengine nimetumia lugha ngumu. Umeshawahi kuzamishiwa kitu chochote kile katika njia yako ya kupitisha uchafu wa tumboni? Sele akayatoa macho akamtizama jamaa huyo kwa mshangao huku wakati huo huo akijaribu kubana miguu yake kwa nguvu. Hutaki kufanya hivyo, kama hilo tungelitaka wala hata usingelikuwa na malinda yako mpaka muda huu. Akatulia kidogo kana piga piga pua yake kwa pembeni hivi kwa kutumia kidole gumba hivi chake cha mkono wa kushoto, bado uso wake akiutazamisha usoni kwa Sele. Nisamehe kaka, acha kuomba msamaha kibwege. Huku akimtandika konde moja la mgongoni. Kwani umeshajua kosa lako? Hapana, hatulia. Jamaa kaunyosha mkono wake usiokuwa na mkanda ubavuni mwake na kukunjua juu sehemu ya kiwiko. Akachezesha kidole chake ishara kama vile kuna kitu ambacho alikuwa kikihitaji. Yule mwenzie ambaye alikuwa amesimama upande wa nyuma yake akawa ameanza kuzipiga hatua kumwenda alipomfikia, akawa amechomoa sigara katika pakti baada ya kutoa pakti hilo katika mfuko wa bukta yake. Akawasha na kisha akampatia mwenzake. Akaipokea na kuiweka katika midomo yake. Akavuta pafu refu kabla ya kuitoa na kutumia ncha ya vidole vyake viwili vya mkono wa kushoto, kidole gumba na kidole cha shahada. Akapuliza moshi kutoka kinywani mwake kuelekea kwa Sele. Sele akaupuliza moshi kwa kutumia mkono wake, lakini haikusaidia kwa sababu tayari moshi huo ulishamfikia. Kijana, akaita. Sele akanyoa uso wake kumtizama. Mimi naitwa Mtumbadi, mtaalamu wa roho mbaya isiyokuwa na huruma. Aliwata ni Konyo, lakini wengi wanapenda kuniita Kamanda Konyo, na ndio jina ambalo natambulika nalo jeshini. Nadhani unafahamu sifa za mwanajeshi. Kama ufahamu basi tambua kwamba mwanajeshi alichofanikiwa kufundishwa yeye ni kuua tu na sio kujeruhi. Na ndio maana kwenye shabaha anapokuwa anafundishwa anatakiwa alenge kichwa na kifua. Akaweka tena sigara hiyo katikati ya mdomo wake, na baada ya kuzungumza maneno hayo yaliyokuwa yamemzidisha hofu Sele, akavuta pafu jingine na kisha moshi wote akampulizia Sele. Ninachokuuliza nataka unijibu kama ninavyohitaji. Kinyume chake sitakuua, lakini nitafanya kazi ambayo haijawahi kufanywa katika mwili wako. Akamsogeza kichwa chake na kuanza kuzungumza kwa kunong'ona. Tutakutindua malinda. Sele akashtuka. Kamanda Konyo akaachia tabasamu la kiroho mbaya kweli kweli. Upo tayari kuonesha ushirikiano? Sele akatikisa kichwa chake kwa hofu akikubali. Kamanda Konyo akaachia tena tabasamu jingine, kisha kama amejiinua na kusimama, akamgeukia mwenzake akimtikisia kichwa kumpa ishara fulani hivi.
Baada ya kupewa ishara hiyo, mwanaume aliyekuwa amempatia sigara yule alitambulika kwa jina la Kamanda Konyo akawa amesogea mbele kumsogelea Sele ambaye alikuwa bado amejawa na hofu. Konyo yeye akauelekea mlango na kufungua akatoka ndani ya chumba hicho. Yule jamaa akamfikia Sele na kumnyakua kwa kumvuta nywele. Akamsimamisha na kuanza kuzipiga hatua kuelekea naye kule mlangoni akiwa bado ameshikilia nywele zake za kichwa. Akaufikia mlango na kutoka naye. Wakatokea kwenye ukumbi wa chumba kipana kilichokuwa kina mwanga wa bluu, huku viti vya chuma vitatu pamoja na meza moja kubwa vya chuma pia vikiwa katika chumba hicho. Wakafikia viti hivyo ambavyo kimojawapo kilikuwa kimeketiwa na Kamanda Konyo. Sele ameketishwa katika kiti kimojawapo na kisha jamaa naye akakalia kiti kilichopo jirani na hicho alichokuwa ameketia Sele. Akamwachia nywele zake. Sele akaita huku akiwa anamsindikiza na kofi zito la pajani. Sele akashtuka. Naitwa Zigamba Mamba. Kama ulishaisikia jina la Mukambo the Mamba, basi mimi ndo kopi yake. Najua utakuwa unamjua kwa sababu huko Uswahilini unapoishi ndipo kazi zake nyingi sana zinakofanyikia. Mimi ni raia tu wa kawaida kama wewe, lakini mwenye chembe chembe za kijeshi hivi. Sijawahi kupitia mafunzo yote ya kijeshi, lakini kupitia swaiba wangu pale ni kama vile nimeenda jeshini. Nimekupa utambulisho huo ili kuweza kukuondoa wasiwasi, angalau uone kwamba unazungumza na binadamu mwenzako tu wa kawaida. Ukimalizia na tabasamu la kiroho mbaya, akaiondosha miwani yake katika macho yake. Sele alimkumbuka vyema, alikuwa ni yule alikuwa ameingia na bastola katika chumba alichokuwa amepanga kuruka majoka na bibi Elisa na kuondoka naye bila kelele kwa mkwara tu yani. Zigamba Mamba hakuwa akimtizama Sele usoni, akautoa mkono wake mmoja mezani. Sele aligeuza shingo yake kutazama mkono huo, ndipo alimuona akichukua kitu kama karatasi hivi kilichopo juu ya meza hiyo. Zigamba akainyanyua karatasi hiyo na kuisogeza karibu na macho yake, akaachia tabasamu. Kisha akaigeuza karatasi hiyo na kumwelekezea Sele. Sele akagandisha macho yake akitazama karatasi hiyo ambayo ilikuwa ikimuonesha mwanaume aliyekuwa amevalia mavazi ya kijeshi huku akiwa ameiegemeza SMG katika bega lake. Zigamba akaendelea kumshikilia karatasi hiyo kwa muda kabla haikuondoa. Unafahamu huyu niliyekuonesha hapa? Kamanda Konyo ambaye alikuwa ameketi kwenye kiti upande mwingine wa meza ambayo alikuwa amewatenganisha alikuwa akitazama kwa umakini huku sigara ikiendelea kuburudisha kinywa chake. Sele akatikisa kichwa kukataa. Zigamba akaachia kicheko. Lakini kicheko hicho wala hata kukidumu, akanyamaza na kunyanyua mkono wake uliokuwa umeshikilia mkanda, akaushusha kwa nguvu kwa haraka katika kichwa cha Sele. Akafanya hivyo kama mara tatu kwa akiwa amesimamia kabisa kabla ya kuacha. Akaketi chini. Konyo akatokea pale alipokuwa ameketi, akarusha karatasi nyingine ambayo ilikuwa imetoa katika meza karibu kabisa na Zigamba Mamba. Kisha kama endelea na zoezi lake la kuchafua koo lake kwa moshi wenye sumu wa nikotini. Zigamba akaichukua karatasi hiyo na kuitazama, akaachia tabasamu la kiroho mbaya baada ya kuitazama karatasi hiyo, akaigeuzia kwa Sele. Na huyo je? Sele akatoa macho kwa mshangao baada ya kuiona picha ya mtu anayemfahamu katika karatasi hiyo. Zigamba akatoa karatasi hiyo huku bado akiwa ameigandisha macho yake kumtazama Sele. Sele bado alionyesha kuendelea kushangaa huku akitamani kuuliza kitu kuhusiana na picha ya mtu aliyekuwa amemuona. Huyo unamfahamu? Ndio, huku akitikisa kichwa. Nani? Sheila. Unamfahamuje? Sele aliganda kwa muda akishindwa ajibu nini, akainamisha kichwa chake chini. Mbona kiliinuka? Ni mkanda mmoja ulikuwa umetua katika mgongo wake na ndio ukamfanya anyanyue kichwa chake. Alinyanyua kichwa huku akiwa anajikuna kuna mgongoni kwa mikono yake kuyapoza maumivu ambayo yakiendelea. Ni mpenzi wangu. Katika watu maboya basi wewe ni namba moja. Unatembeaje na mke wa mtu kumbe humjui? Utakufa vibaya wewe. Sele akatoa macho yake akimtizama kwa mshangao Zigamba. Sauti ya kiti kuburuza sakafuni kama imesikika ndani ya chumba hicho. Sele alipotazama kule sauti ilikuwa imetokea, ndipo akamuona Kamanda Konyo akiwa anainuka pale alipoketi. Konyo akasimama na kuanza kuzipiga hatua kumfuata Sele, akamfikia na kusimama nyuma yake. Kipesi cha sigara alichokuwa amekishikilia katika mkono wake ambacho bado kilikuwa kinafuka moshi alikizimia katika bega la Sele. Sele akaachia ukelele, lakini hilo wala hata halikumuogopesha Konyo. Sele akazungumza Konyo kwa akiwa anazunguka na kwenda kusimama mahali ambapo Sele angemuona bila hata shida yote ile. Akaanza kuzungumza baada ya kuhakikisha Sele anamuona vyema. Nadhani mpaka sasa hivi unafahamu kwa nini uko hapa. Hii ni sehemu mbaya kuliko zote ambazo hujawahi kukutana nazo. Ni machache sana watu kuingia hapa, na katika mara chache hiyo hiyo ni mara chache pia mtu akaingia alafu akatoka akiwa anazungumza kama alivyokuwa anazungumza awali, kutembea kama alivyokuwa akitembea awali, kucheka na hata kula kama alivyokuwa anakula hapo awali. Akanyamaza na kugandisha macho yake ambayo mojawapo lilikuwa ni chongo kumtizama Sele.
Sele alibaki kimya akiwa amemiminuka na jasho tu. Labda nikwambie tu kitu kijana. Upo hapa kwa sababu unatembea na mke wa mshikaji wetu, Martin. Yule alionyesha picha yake hapo awali. Unalitambua hilo? Sele akatoa macho kwa mshangao kabla ya kuanza kuzungumza kujitetea. Blaza nisamee. Haki ya Mungu tena sijajua. Sijajua kabisa kama Shera ni mke wa mwanajeshi. Sijajua kabisa yani, na pia na miungu yangu yote sijajua kabisa. Ukikona ngekanga kwa hofu iliko imeambatana na kutetemeka. Tulia. Kwenye kamtuliza kwa kofi zito la mgongoni. Sele akatulia. Kwa hiyo ulijua kama ni mke wa mtu, si ndio? Kweli tena blaza, sijajua kama ni mke wa mwanajeshi, lakini ulijua kama ni mke wa mtu. Ndio, lakini sijajua kama ni mke wa mwanajeshi. Kwenye aliganda kumtazama Sele kama amegandisha macho yake akawa anamtazama kwa muda kabla ya kuamua kumwachia kofi zito la shavuni lilomfanya Sele acheue damu. Konyo alimgeukia Zigamba. Mpigie Martin tusikie anasemaje. Zigamba kaingiza mkono wake mfukoni na alipokuwa ametoa alikuwa na simu aina ya simu janja. Aligandisha karibu na uso wake kwa muda kidogo hadi pale ilipoanza kusikika sauti ya mwito wa simu ya WhatsApp, akishushia chini kidogo ya uso wake. Vipi, uko online? Konyo alimwachia swali hilo huku akiwa anamtizama. Ya, akajibu kiufupi. Sekunde chache baadaye ikasikika sauti ya mtu kutokea ndani ya simu hiyo. Oi oi oi, kamanda ni aje? Safi mzee baba Martin mwenyewe. Nipange, kila kitu kimeenda sawa? Hakuna kilichoharibika ise. Hebu ongea na kamanda mwenyewe hapa. Ukiwa anaelekeza simu hiyo kwa kamanda Konyo. Konyo akaipokea na kuiangalizia katika uso wake. Akakutana na sura ya Martin akiwa katika combat ambazo hazikuwa za nchi yao. Vipi kamanda mwenyewe? Konyo akaanzisha mazungumzo akiwa anamtazama Martin kupitia simu hiyo. Mzee baba, nakuaminia ise. Tasikia. Mchongo wako umeenda kama ulivyokuwa umetuagiza. Tumefanikiwa kumkamata yule jamaa ambaye alikuwa akichovya asali yako iliyo ndani ya kibuyu chake bana. Ah, mshafanikiwa kumpata eh? Ndio kamanda, tunaye hapa. Kazi nzuri sana. Hebu nimulikeni muone huyo bwege. Kwenye anaelekeza kamera ya simu hiyo kwa Sele. Sele akarabisha uso wake chini. Banzi zito la kichwani ndilo lilikuwa limemfanya anyanyue uso wake. Unainamisha inamisha uso chini wa nini wewe? Unajifanya una aibu kipindi una wake za watu ulikuwa hujui kama kuna kubananishwa eh? Hatazama kwenye kamera hapo. Mwangalie mwana mwenzako boya wewe anayehangaika kuijenga familia yake alafu wewe unambomolea. Alizungumza Konyo, kauli hiyo iliyokuwa imemfanya Zigamba aachie mfonyo wa hasira kweli kweli. Sele akaelekeza macho yake kwenye kamera ya simu hiyo iliyokuwa imeshikwa na Konyo. We mbwa! Akaipokea sauti iliyokuwa imeita kwa hasira sana kutokea ndani ya simu. Sele akabaki anamtazama tu Martin ambaye ndiye mtoaji wa sauti hiyo. Kwa mimi nazungumza na bubu, si ndio? Nashangaa bubu amewezaje kutoka na mke wangu, mwanamke ambaye nilikula naye kiapo kanisani? Bro, yani baada ya hayo yote uhisi ukakasi kutembea na mke wa mtu? Ukizivuta kamasi za kilio, Sele akasema, naomba nisamee sana kaka. Nisamee, sikujua kama ni mke wako. Ukujua eh? Basi ngoja leo akujuze hao jamaa. Oi kamanda Konyo eh? Ndio mzee baba. Alizungumza Konyo huku akiwa anarejesha mkono wake kuiruhusu simu imulike yeye. Bado mnamtazama mtoto mrembo na ameshakaa tayari kuliwa huyo. Tunasubiri amri yako tu kutoka kwa mzee. Mpeni onyo, hakikisheni kwamba akitoka hapo kukaa kwake inakuwa ni ngumu. Na mrekodi kabisa, kisha video mnitumia hapa kwa rejea baadaye. Atakaporudi tena kutembea na mke wangu, basi mtoeni viungo vyake vyote vya mwili ambavyo vinavyomsaidia kutembea na mke wangu. Agizo lako ni amri kwetu mkuu. Fanyeni hivyo. Sawa. Simu ikakatwa. Konyo aligeuza shingo yake na kumtazama Zigamba. Zigamba akatikisa kichwa kumaanisha kwamba amelisikia agizo hilo. Konyo akategesha simu hiyo upande wa kamera na kuweka sehemu ambayo ingeweza kuchukua tukio alilokuwa amejiandaa kulifanya. Akachujua bukta yake na kubaki mtupu kabisa. Zigamba naye akafanya hivyo hivyo. Kisha kwa pamoja wakawa wameanza kuzipiga hatua kumfuata Sele huku akiwa anachezea chezea mashine zao kwa viganja vya mikono yao. Sele akanyanyuka na kuanza kurudi nyuma, lakini kila alipokuwa akirudi nyuma ndivyo wanaume hao walivyokuwa wakizidi kumfuata, ambapo safari hii mashine zao zilikuwa zimesimama dede. Msinifanyie hivyo jamani, msinifanyie unyama mwanaume mwenzenu mimi. Mwenyezi Mungu amekataza kabisa huo uchafu ndugu zangu. Akalalamika Sele huku akiwa anaendelea kurejea nyuma. Alirejea hadi alipokuwa amefika kwenye ukuta, tayari vidume vilishamfikia. Kama Mwenyezi Mungu amehalalisha watu kutembea na wake za wenzao, basi itakuwa na mchezo huu pia ameuhalalisha. Alizungumza Konyo huku akiwa anaukamata mkono kwa nguvu katika sehemu za siri za mbele za Sele. Alizibinya kwa nguvu, Sele akaachia ukunga wa kelele. Wakati huo Zigamba kama kamatia kiuno cha Sele kwa mikono yake miwili na kugeuzia kwa nguvu kitako chake mbele yake kulipokuwa na mashine imetaradadi kweli kweli. Msinifanyie hivyo tafadhali, msinifanyie hivyo. Naomba ili liwe onyo kwangu, tunaahidi kabisa sitorudia.
Sela alizungumza kwa sauti ya juu iliyokuwa imetoa na kilio huku akijaribu kujikakamaza kuwazuia wanaume hao wasimfanyie hicho alichokuwa anakusudia kumfanya. Hilo lilikuwa ni gumu kwake ese. Wanaume hao walimshinda nguvu. Sela akaachia kelele mzito mara baada ya Zigamba kufanikiwa kuzamisha nyoka wake katika pango akisaidiwa na Konyo alikuwa amemdhibiti Sela kisawasawa na kuipanua miguu yake. Oho, Marinda Kushinei. Mbaya hiyo. Hatari sana. Kwa mtu sumu, shauri yenu. Saa 2 asubuhi. Karim, Mama Karimu ambaye alikuwa akitokea katika mlango wa chumba chake aliita baada ya kumuona Karimu akiondoka mara baada ya kufunga mlango. Karimu aligeuka na kumtazama mama yake. Unaenda wapi? Huku akimtazama kwa umakini wakati akizipiga hatua kumsogelea. Mama, naenda kwenye mizunguko yangu. Wakati tunakunywa chai nilikwambiaje? Tunaenda kwa mzee Mneka. Sasa je, unaenda wapi? Umenidharau? Hapana mama. Kumbe inamaanisha nini? Karimu akaongeza uso wake chini. Mama, lakini hakuna cha lakini. Lazima tuende Karimu. Ni kwa ajili ya maisha yako. Najua moyo wako unaingia uzito lakini ni muhimu sana kwenda. Akasema mbele yake baada ya kumfikia, akaunyanyua mkono wake wa kuume na kuutoa katika shavu la Karimu. Kijana wangu, unajua vile mama yako nakupenda tangu ukiwa mdogo eh. Na siku zote nimekuwa nikiyapigania maisha yako, naumia kuona hilo unalopitia. Mama, lakini mbona hakuna hupaswi kuongea mwanangu. Kabla hujazungumza kila unachotaka kuzungumza tayari kipo katika akili yangu mimi. Kipo katika akili yangu kwa sababu tunashare damu na hata mapigo ya moyo pia. Wewe ni mwanangu. Karimu alishangaa baada ya kuona machozi yakitilika katika macho ya mama yake. Mama, unafanya nini sasa? Ukakenyemea mikono yake na kuyafuta machozi hayo. Usilie mamangu. Machozi hayastahili kabisa kutambaa katika uso wako. Hupaswi kulia kwa ajili yangu. Ulishalia vya kutosha, ni wakati wako sasa wa kuanza kufurahia uwepo wangu. Nipo tayari kwenda huko ulipoelekeza mamangu. Nipo tayari. Mama Karimu alijikuta akipokea furaha ndani ya moyo wake. Akamkumbatia kwa nguvu kijana wake huyo. Waliganda hapo huku moyo wa kila mmoja ukiwa umebeba simanzi nzito. Wakaachiana, na wakati huo tayari Shela alikuwa ameshafika mahali hapo akiwa ameshajiandaa. Vipi, mbona kama mnalia? Amna, upo tayari? Mama Karimu akawa amezungumza akiwa anazuia uso wake kuonana na uso wa Shela. Ndio, tunaenda. Huku akiwa anamtazama Karimu usoni. Twendeni. Wakaanza kuzipiga hatua kuelekea nje wote watatu. Mama Karimu akawaacha wenzake wakati wakielekea nje, kama amemfuata Hilda na kumwachia maagizo kadha wa kadha. Baada ya kuhakikisha kwamba amemaliza kumpa maelekezo hayo, kama ufuata mlango na kuondoka. Akaelekea nje ambako baada ya kutoka getini aliona gari ya Karimu huku Karimu na Shela wakiwa ndani yake. Akafungua mlango wa nyuma na kuzama ndani humo. Karimu akawasha injini ya gari hiyo na kuiruhusu iondoke mara baada ya kuona wote wameshakamilika. Umesema tunaelekea wapi? Karimu aliachia swali hilo huku akiwa ananyanyua uso wake kumtizama mama yake kupitia kioo kilicho mbele kwa juu kwa mjomba. Karimu akatoa macho yake kwenye kioo hicho mara baada ya jibu hilo na kuyatupia mbele akiongoza gari hiyo. Ukimya ukikatiza kati yao. Wakati wakiendelea na safari, simu ya Shela ambaye muda wote alionekanika kuwa na mawazo lukuki katika uso wake ikaanza kuita. Akatulia tu kimya akiacha ikiendelea kuita pasipo kuitoa ndani ya mkoba wake. Karimu akageuza uso wake na kumtazama. Shela akaita baada ya kumuona hayupo sawa. Shela akaziachia pumzi nzito kabla ya kugeuza uso wake na kumtazama Karimu alikuwa katika siti ya upande wake wa kuume. Mbona unaonekana upo sawa? Shela hakuzungumza chochote kila kama ameinamisha uso wake na kuangalia katika mkoba wake ambao simu ndio ilikuwa ikiita ndani yake. Akafungua zipu ya mkoba huo na kuitoa simu yake ambayo ilikuwa bado ikiendelea kuita. We Karimu, unaenda wapi huko? Ina maana umeshapasau kwa babu yako? Sauti ya Mama Karimu ikawa imesikia kutokea siti ya nyuma. Sikitarukumbi? Ndio, sasa huko ni wapi? Napitia Tandale, yani natokea hapo Yemeni, nashuka Pobawa, na ikamata barabara ya Kagera, nashuka nao nakutana Morogoro Road, kisha navuka upande wa pili natokea Mburahati, Kigogo, kisha Matumbi. Na ikamata barabara ya Mandela, safari inaendelea hadi Temeke kisha Mbagala. Umesha ilabi mkubwa. Una kichawe. Kwa nini mzunguko wote huo na barabara ile ya Magomeni ndio nyepesi? Mama, huko hakupitiki sasa hivi, tunaweza kufika kesho huko. Si unajua kuna ujenzi wa mwendokasi pale. Kwa hiyo hakupitiki kwa haraka. Wacha tuzunguke tu, lakini tuwahi kufika bi mkubwa. Alizungumza Karimu akiwa anatupia jicho kwa dada yake huku akiendelea kuiongoza gari. Shela akaita. Shela akafunikia mapajani mwake simu ambayo alikuwa ameishikilia kwa kama ameminya asitoe sauti wakati kaendelea kuita. Mbona upokee simu? Unaogopa bi mkubwa ama mimi? Mimi nadhani wa kuogopa bali Mungu tu na wa kuheshimiwa ni mume wako.
Shela alishtushwa na kauli hiyo kutoka katika kinywa cha Karimu. Ndipo alipogeuza uso wake na kutazama nyuma, akaziachia pumzi baada ya kumuona mama Karimu akiwa ameshapitiwa na usingizi. Aligeuza uso wake kwa Karimu. Unamaanisha nini? Nadhani mmeo ndo anastahili kulijibu swali hilo kuliko hata ninavyostahili mimi. Asikuelewe ujue, huwezi kunielewa. Huwezi kuelewa kwa sababu ya usaliti wako. Usaliti? Alizungumza kwa sauti ya chini huku akiwa anageuza shingo yake kumtazama mama yake. Alipomwona bado amelala aligeuza shingo kwa Karimu. Karimu, umeanza kuchanganyikiwa? Sichanganyikiwa. Utakuwa wewe ndiye uliyechanganyikiwa. Vipi kuhusu mtu uliyemsave kwa jina la Wamchongo katika simu yako? Naye hajachanganyikiwa? Na kwa nini haupokei simu yake? Shela akayatoa macho yake kwa mshangao akimtazama Karimu. Hakutegemea kabisa kama hilo lingeweza kutokea na hakuelewa ni lini Karimu alikuwa ametambua kuhusiana na jina hilo alilihifadhi kwenye kitabu cha majina ya simu yake. Akabaki ameganda akimtazama Karimu ambaye baada ya kuzungumza maneno hayo aligeuza uso wake mbele akiendelea kuongoza hilo gari. Simu ya Shela ikaanza kuita tena mara baada ya kuwa imeita mara kadhaa na kukata bila kupokelewa. Shela akatupia macho yake katika simu hiyo na kufunua ili kutazama ni nani ambaye alikuwa anapiga. Jina la Wamchongo bado akakutana nalo akiwa ndiye mpigaji wa simu hiyo muda huo na hata hapo awali. Pokea dadangu, pokea dadangu, pokea tu usione noma. Karimu akazungumza, lakini wakati akiwa anataka kuelewa macho yake alifanikiwa kutua nje ya gari hiyo upande wa ng'ambo wa barabara. Akapunguza mwendo na kuelekeza macho yake upande huo. Joyce? Alitamka jina hilo kwa sauti ya chini huku bado macho yake akiwa yapo upande huo huo. Aliminya breki ya ghafla ilikuwa imesababisha Shela adondoshe chini simu yake ambayo ilikuwa imeweka katika sikio lake mara baada ya kuipokea. Karimu, unafanya nini? Alibwatuka Shela mara baada ya kuketi sawa. Karimu bado macho yake alikuwa kule alipokuwa akiangalia ambapo ni nje ng'ambo ya barabara. Nyuma alikuwa amepigiwa honi maana alikuwa amesimama barabarani. Karimu, unafanya nini? Ondoa gari, tupo barabarani ujue. Shela akaendelea kumfokea Karimu kwa anamtikisa tikisa. Mama Karimu kule nyuma ya gari hilo akawa ameamka akayafumbua macho yake na kutua kwa watoto wake hao. Kuna nini? Nimemuona mama. Karimu akazungumza huko akiendelea kutazamisha macho yake upande huo. Ameingia pale. Nani? Joyce. Karimu, umechanganyikiwa? Husikii honi hizo huko nyuma? Hebu ondosha gari. Shela akaendelea kuzungumza huku akiwa na jazba. Nitarudi. Alizungumza Karimu na moyo wake huku akiwa anaachia breki na kukanyaga mafuta. Akaondosha gari kwa hasira sana, japo ndugu zake hao walikuwa wakihoji sababu ya yeye kusimamisha gari hilo katikati ya barabara, lakini hakuwa akiwajibu. Alibaki kimya tu akiendelea kuendesha gari tofauti na hapo awali. Mwendo ulikuwa umeongezeka kasi, ndipo Shela pamoja na Mama Karimu iliwabidi wabakie kimya. Safari ilizidi kuendelea huku ukimya huo ukiendelea kuwatawala. Emi, huu ni upande mwingine wa simulizi. Emi aliyekuwa akihangaika kufungua mlango wa kuingilia ndani ya chumba cha mapokezi akageuka nyuma mara baada ya masikio yake kupokea sauti hiyo. Macho yake yaligongana na macho ya Musa. Umetokea wapi Emi? Kuchukua chai. Mbona umesumbuka na ilikuwa ni jambo la kuniambia tu. Mimi nipo kwa ajili yako Emi. Usijali, ilitakiwa nitembee kidogo kunyosha miguu. Huku akiwa anajenga tabasamu kisha kama amegeukia mlango na kufungua akafanikiwa. Baada ya kufungua mlango huo akawa ameinama chini mlangoni hapo ambapo aliponyanyuka na bakuli lenye supu aliyokuwa ameweka juu ya sahani pamoja na kufungasha chapati pembeni yake. Musa akajikuta akizidi kummezea mate binti mrembo mara baada ya kuiona sehemu kubwa ya mapaja yake kutokana na mpasuo wa sketi yake fupi kuiweka sehemu hiyo wazi. Musa, karibu tule. Huku akiwa anazama ndani ya chumba hicho kwa mwendo taratibu ili kukilinda alicho kama kibaki kisimwagike. Musa akaishusha pumzi kwa nguvu kabla ya kuanza kuzipiga hatua kusogelea mlango wa chumba hicho ambapo Emi alikuwa ashafika ndani. Akaufikia mlango huo na kusimama hapo huku kichwa chake akiangalizia ndani. Emi ambaye alikuwa ameshaketi kitandani na kujiandaa kwa ajili ya kula, aliutoa uso wake mlangoni hapo na kushangaa kumuona Musa akiwa anamtazama kwa umakini. Alitaka kumuita lakini tayari Musa alikuwa ameshaleta jina lake kabla yake na kumfanya aishie kati. Emi ikabidi aitikie abe, huku akiwa anamtazama kwa umakini. Hivi ni muhimu zaidi kumpatia mwanamke mwenzako kuliko mimi? Unazungumzia nini Musa? Musa akashusha pumzi kwa nguvu kisha kame zipiga hatua kuzama ndani humo. Akaingia na kuketi kitandani pembeni ya Emi. Emi akakata kipande cha chapati na kukipeleka kinywani mwake, kisha akachukua na kijiko alichokuwa amekizamisha kwenye mchuzi wa supu na kuibuka na kiasi cha supu hiyo akakizamisha kinywani mwake. Huku akiwa anatafuna akageuza uso wake na kumtazama Musa aliyekuwa ubavuni mwake. Akapokea na tabasamu la kichovu kutoka usoni kwa Musa. Musa, kuna tatizo?
Musa akautoa mkono katika paja la Emi huku uso wake ukiwa bado umeugandisha machoni mwa Emi. Emi, kuishi katika nyumba kubwa yenye kila kitu ndani yake isipokuwa na amani ya nafsi si muhimu zaidi ya kuishi ndani ya nyumba ndogo iliyojibana na isiyokuwa na chochote ndani yake, lakini ukapatikana wewe. Kama kukupenda wewe ni kosa ambalo linahitaji mamia ya adhabu, basi wacha tu mimi niadhibiwe. Nipo tayari kwa lolote lile, ikiwezekana hata kufa kabisa endapo kama nitakosa bahati ya kuwa na wewe. Labda nikwambie kitu Emi. Lengo langu ni kufunga ndoa na wewe kabisa na si kukuchezea kama wanaume wengine walivyokuwa na dhumuni lao la kwanza kabisa wanapokuwa wamemfuata mwanamke. Mimi nipo tayari hata kukusubiri tusifanye jambo lolote lile hadi pale utakapokuwa tumefunga ndoa. Basi Musa alizungumza kwa jazba Emi huku anasukuma ile supu na kumwagika sakafuni. Musa alishangaa tukio hilo. Emi akaanza kulia kwa kwekwe. Emi, nimekuudhi? Bado Emi akaendelea kulia bila hata kumjibu lolote Musa. Musa bado alipokea wakati mgumu akishindwa kuelewa ni kipi kilichokuwa kinamliza mwanadada huyo. Akanyanyua mkono wake na kuutoa katika bega la Emi. Niache. Musa akautoa mkono wake mara baada ya kuipokea sauti hiyo kutoka kwa Emi ya kuropokewa. Emi, Musa, naomba niache. Niache Musa, niache, nahitaji kuwa mwenyewe. Musa akaitoa mikono yake kwenye magoti yake, akaituliza hapo na kumtizama Emi ambaye alikuwa ametawaliwa na machozi katika uso wake. Baada ya kuona hakuna haja ya kuendelea kuwepo mahali hapo ili hali aliyekuwa amemfuata hapo hana mpango naye, akaamua kujinyanyua, akasimama na kuelekea mlango kwa hatua ndogo ndogo sana. Kufikia mlango, akatoa macho kwa Emi, bado anamuona akilia. Ana tatizo gani huyu binti? Alijiuliza mwenyewe kwa sauti ya chini. Hakuna jibu lolote ambalo kama lipata zaidi ya maumivu ya ndani ya moyo wake tu kumuona katika hali hiyo mwanamke ambaye moyo wake ulikuwa umesimama kwake. Akafungua mlango na kuishia zake nje, huku naye huzuni ikiwa imeutawala uso wake. Emi mle chumbani akaendelea kulia hadi alipoona hakuna tena haja ya kulia, akanyamaza. Akafuta machozi usoni mwake kwa nguvu. Akainamisha uso wake sakafuni na kuyagandisha macho yake katika supu ile iliyomwagika pale sakafuni. Akajinyanyua kwa jazba na kusimama. Akaichukua simu yake na kuanza kubofya bofya vitufe vya simu hiyo. Baada ya kupata lile alilokuwa amekusudia, akanyanyua mkono wake uliokuwa umeshikilia simu hiyo na kuitua hiyo simu katika sikio lake. Akatulia akisikilizia. Baada ya dakika chache akaanza kuzungumza. Uko wapi? Njoo haraka iwezekanavyo chumba namba 108. Akaiondoa simu hiyo sikioni mwake na kuikata mara baada ya kuzungumza maneno hayo. Akabaki amesimama kihema kwa nguvu, mihemo iliyokumbeba ghadhabu na hasira. Akaitupia simu hiyo kitandani, akazipiga hatua kuelekea upande wa kichwani kwa kitanda hicho. Akalifikia begi kubwa gumu la plastiki ambalo lilikuwa liko huko upande wa kichwani. Akaketi nalo kitandani na kuanza kulifungua. Baada ya kufanikisha, kama ametoa ndani yake kitu kilichokuwa mfano wa nyeti za kiume. Akaigandisha katika uso wake akitabasamu. Wewe ndiye pekee unanipa furaha katika hii dunia. Ni wewe. Akaweka kitandani kifaa hicho mara baada ya kuyazungumza maneno hayo. Akapeleka mikono yake tena katika begi hilo, akawa ametoa kikopo chenye mafuta ya maji, alikiweka kitandani pia. Kisha haraka haraka amelifunga begi na kuliweka kama ilivyokuwa hapo awali. Mara hatua za mtu akitembea kuburuza viatu zikawa zimetoa katika masikio yake. Akanyanyua kitandani hapo pamoja na vifaa vyake hivyo. Akasimama na kuanza kupiga hatua kuelekea dirisha la kuhudumia wateja la chumba hicho. Akalifikia na kusimama akitazama nje. Wewe, akaita kwa sauti ya chini akimuelekezea binti aliyemuona akiburuza miguu yake, huku ameshikilia dela lake likiwa linaburuzika, ambaye alikuwa akizipiga hatua kuelekea upande wa vyumbani. Binti akasimama na kugeuka kwa wakati mmoja. Akaacha tabasamu mara baada ya kuiona sura ya Emi, akaanza kuzipiga hatua kumsogelea. Akamfikia, vipi? Mbona unachechemea mguu? Emi alimwachia swali hilo huku akiwa anamtizama binti huyo. Nilidondoka. Nilikuwa namkimbia mbwa kwa bahati mbaya nikateleza. Ashika hivi. Akampatia vile vifaa, lakini Emi, hakuna cha lakini, chukua hiyo. Huku akiwa anaelekea sehemu ya kuhifadhi funguo mara baada ya vile vifaa kuviacha mikononi mwa binti huyo, akauchukua ufunguo wa chumba alichokuwa amekusudia na kumpatia binti huyo. Haya, tangulia. Lakini Emi, nimekuambia hakuna cha lakini, tangulia, mimi nipo naweka mazingira sawa. Nakuja, nenda. Mbona huendi? Binti huko akiwa amevishika vifaa hivyo akaanza kuwatoza kuelekea kwenye chumba hicho alichokuwa ameshikilia funguo zake mkononi mwake. Aliendelea kutembea kwa hatua zake za kuburuza miguu. Baada ya kupotea katika uwepo wa eneo hilo, Emi akawa ametoka ndani ya chumba hicho na kuanza kutazama mazingira. Akaelekea mpaka nje. Baada ya kuona mazingira hapo vizuri, akaanza kuzipiga hatua kuelekea katika chumba alichoelekea binti yule. Alitembea haraka haraka na geuka nyuma. Alipohakikisha tayari ameshapita eneo ambalo watu wangeweza kumuona, akaacha kugeuka na kuzipiga hatua za haraka haraka kuwahi katika chumba husika. Akafanikiwa kukifikia. Akabinya kitasa na kuzama ndani yake.
Akafunga mlango baada ya kuzama, kisha akameuloko kwa ufunguo uliokuwa kwenye kitasa cha mlango huo. Akageukia upande wa kitandani na kuanza kuzipiga hatua kumwelekea binti yule. Alimwamrisha aingie chumbani humo, ambapo kwa muda huo alikuwa amejiketisha kitandani. Alimfikia na kusimama mbele yake. Akautoa mkono wake katika kidevu chake na kumnyanyua. Nipo vibaya ile mbaya. Nahitaji huduma yako ili kuziotoa hasira zilizofunika moyo wangu. Lakini Daemi, mimi bado sijapona. Kama hujapona, nani anayeweza kuniridhisha mimi? Wakati unafahamu fika kwamba wewe ndiye mwanamke pekee unayefahamu siri yangu. Nimtafute nani mwingine? Eh? Nakuuliza, nimtafute nani atakayeweza kuificha siri hii hapa wengine wasijue? Daemi, hakuna cha Daemi hapa. Nipe kile ambacho ninachokihitaji kwa muda huu. Huku akiivamia shingo ya binti na kuanza kuilambalamba. Binti alikuwa katika uli mdogo kuliko aliyokuwa nao Amy. Lakini katika michezo hiyo anayocheza na Amy si mtoto. Ni yeye ndiye alikuwa amemfanya Amy azoee mchezo huo na kujikuta akishindwa kutoka. Nancy ndio jina lake. Daimi, wacha kwanza, ni naye mtu anaweza kukuridhisha vizuri tu bila hata tatizo la aina yoyote ile. Amy akamwachia baada ya kusikia kauli hiyo, akagandua kinywa chake na kubaki anamtizama kwa muda kabla ya kuzungumza. Una hakika anaweza kama unavyoweza wewe? Asilimia zote. Anapatikana wapi? Somanga. Anaitwa nani? Kabebe. Anaweza kuja saizi? Bila shaka. Amy aliketi kitandani kiuchovu sana. Mpigie simu aje. Na sakacha tabasamu kwa kumtazama Amy ambaye alikuwa katika uso wa huzuni. Unaonekana na hamu sana eh. Ukaikamatia vyema simu yake kiganjani mwake. Kishenzi yani. Ah, mimi naumwa mpenzi. Najua hauto enjoy raha ya huu mchezo poyozi gusane, yani nyama kwa nyama. Sasa utakubali kweli damu zikutapakae? Acha story, mpigie Kabebe haraka sana aje. Nancy akaweka simu hiyo sikioni mwake mara baada ya kuipiga namba hiyo ya Kabebe. We mchumba, uko wapi? Anjoo hapa Double M. Mtoto mzima mjini unashindwa kuijua Double M ipo wapi wewe? Ngoja nikuelekeze. Ukipita sheli mpya hapa Yemen kwa mbele kidogo utawapita bodaboda wa kwanza. Kuna mtaa barabara ya zege umeingia hapo. Njoo na huo mtaa mbele utaiona hiyo. Fanya chap basi. Tena ikiwezekana chukua boda hapo, mwambie akulete Double M, watakuleta mpaka hapa. Poa. Ujiandae kabisa na kupiga mzigo. Pesa nini bwana? Huku kuna maisha kabisa. Najua we njoo. Akaondosha simu sikioni mwake na kuikata baada ya kumaliza mazungumzo hayo. Amesemaje? Anakuja. Nimesikia unazungumzia pesa, anatakaje? Achana naye huyo. Alikuwa anajua kwamba ni mwanaume. Lakini anaweza kazi? Uhakika, yani mwenyewe nikasome kwake. Ni mwembamba hivi, mfupi kiasi, msafi, mweupe. Anabinuka balaa. Yaani ukikiona tu kama kichina hivi. Ah, basi sawa. Ukimekataa utakabaki kimya wakati wakiendelea kumsubiri wa Kabebe. Daemi, baada ya kimya muda mrefu kupita, Nancy akawa ameita akionyesha kama kuna jambo alikuwa anahitaji kuzungumza. Sema, kama nakumbuka uliwahi kuniambia kwamba unachukia sana wanaume, lakini lilonichanganya zaidi ni pale ulipokuwa umeniambia kwamba wewe ni mke wa mtu. Nilishindwa kuelewa kivipi yani. Amy akaacha tabasamu hafifu la kujigunisha ndani kwa ndani. Nancy, abe dada Amy, unahitaji kujua? Ndio. Ni kwa sababu yako ndo nachukia wanaume. Na mimi ni mke wa mtu ambaye mwanaume mwenyewe ni wewe hapa. Huku akimaliza tabasamu lilokuwa linamaanisha. Nancy bado jibu hilo halikumuingia kabisa katika akili yake. Aligandisha macho yake kwa kumtazama Daemi. Alipotaka kuzungumza, Amy akawa amempa ishara ya kutokuendelea. Nancy ikabidi awe mpole. Wanaume ni watu wauaji sana. Hawana huruma Nancy. Hawana, nakwambia. Shukuru Mungu mwana mwanaume muelewa na shukuru Mungu zaidi mumeo sio mtu wa kukaa sana Tanzania. Na cha mwisho, shukuru Mungu ndoa yako ilipita kama ilivyopangwa. Ukikona zivuta kamasi za kilio wakati huo machozi yakiwa yanajitengeneza katika macho yake. Daemi, usilie bwana, usilie please. Ukikona anajisogeza karibu yake na kumfuta machozi wakati huo simu ya Nancy ikaanza kuita, akaichukua na kutizama. Hey, Kabebe huyu. Alizungumza kwa anajiandaa kuipokea simu hiyo. Amy akaanza kuyafuta machozi haraka haraka katika uso wake sambamba na kujiondosha katika huzuni wakati Nancy akiipokea simu hiyo. Uko wapi? Akabaki kituo cha sauti ya nje. Nimeshafika hapa, nipo nje. Uje basi ulipe pesa ya bodaboda hapa. Na akamgeukia Amy kabla ya kuzungumza. Amy alipokuwa amemuonesha ishara ya kukubali ndipo akaendelea na mazungumzo kwenye simu hiyo. Sawa, nisubiri hapo nakuja. Simu ikakatika.
Nancy akaiondoa sikioni mwake na bila kupoteza muda Emma kama amempatia Nancy noti ya shilingi 2000 ya Kitanzania. Baada ya kuipokea noti hiyo akaanza kuzipiga hatua kuelekea nje. Akatoweka kutoka katika chumba hicho. Emi akabaki mwenyewe akimsubiri kwa hamu sana huyo wa kuita Kabebe. Upande wa Karim, Shera, mbona hiyo simu upokee tangu mwanzo? Iko wapi? Sino ndio ile kumedondosha kutokea mikononi mwangu na breki zako za kijinga. Basi naomba iokote hiyo simu. Sio koti. Karim akamtazama Shera kwa jicho lilikuwa limebeba hasira. Shera naye kama anamtazama Karim kwa jicho la jeuri. Karim alichoamua akifanya ni kupunguza mwendo na kuiokota simu ambayo ilikuwa iko chini bila kuokotwa tangu ilivyokuwa imedondoka. Wakati ule Karim akifunga breki za ghafla. Walikuwa tena sasa hivi kwa Mbagala akitelemsha mlima wa kokoto. Akaiokota haraka haraka na kuwahi kunyanyua uso wake ili kutazama mbele asije akasababisha madhara mengine. Akaitazamisha katika macho yake. Wa mchongo bado anakupigia. Inaonekana na shida sana leo. Au ulimwahidi utakutana naye? Karim huku akiwa anataka kuipora simu lakini haikuwa rahisi. Karim aliweza kuishika barabara, akaipokea na kubofya kitufe cha sauti ya nje. Sauti ikaanza kusikika ikizungumza. Ndugu yangu samahani sana, naomba unisikilize. Wewe ndiye pekee uliyepatikana katika orodha ya namba alizowahi kuwasiliana naye. Naomba kama unafahamu basi yupo hospitali hapa ya Mwananyamala, hali yake mbaya sana tangu afikishwe hapa baada ya kuokotwa na Wanasamaria wema. Usiku wa kuamkia siku hii hakuamka. Karimu aligeuza uso wake na kumtazama Shera. Aliuona mshangao uliojibeba katika uso wa Shera. Hebu leta. Akampokonya simu na kuiweka katika sikio lake mara baada ya kuitoa sauti ya ndani. Wewe ni dokta? Shida nini? Yupo wadi ipi? Aya, sawa. Akaitoa simu yake sikioni mwake na kuikata kabisa. Shera mwanangu, ni nani huyo? Sauti ya Makarimu kutokea nyuma yake kama imesikia kioji. Nini nini? Aligeuza wake na kumtazama Karimu. Karimu akanyanyua mabega yake juu na kutazamisha uso wake mbele huku akiwa anakanyaga breki kabla ya kupita tuta. Kisha kama ameachia breki hiyo na kuyakanyaga mafuta kuendelea na mwendo. Ni rafiki yangu. Amepatwa na nini? Sijajua ila yupo hospitalini. Basi inabidi ukitoka huku uende ukamtizame. Sawa. Akatika kitikisiko chake huku akiwa ananyanyua uso wake kumtizama Karimu. Karimu akaonyesha kutokujali. Safari iliendelea ukimya nao ukiwa unaendelea kushika hatamu. Karimu akaendelea kuendesha gari huku akishusha pumzi kwa nguvu akilazia kichwa chake upande mmoja, macho yakiwa yako mbele. Sijui atakuwa ameshaolewa. Pale ni wapi pale? Mbona sio nyumbani alipokuwa akiishi? Alizungumza na nafsi yake. Ah, lazima nijue nini cha kufanya hapa. Alihitimisha kauli hiyo kwa sauti ya juu huku akiwa anatingisha tingisha kiganja mkono wake wa kushoto katika usukani. Wote wakamtizama kwa hofu. Karimu mwanangu, una tatizo linalokusumbua? Makarimu kutokea nyuma kauliza. Karimu akageuza uso wake upande ulio aliopo Shera. Hapana, akajibu, kisha kama amegeuzia mbele. Ukimya ukaendelea kutawala, safari ikizidi kusonga mbele. Upande wa Emi, Nancy pamoja na Kabebe wakarejea ndani ya chumba alichokuwa amemwacha Emi. Emi mpenzi, huyu Kabebe ni mshikaji wangu kichizi yani. Kuhusu mambo yetu ni mtaalamu hadi mtaalamu tena. Alizungumza Nancy akiwa anajipamba kwa tabasamu pana usoni mwake akiwa na Kabebe wamesimama mbele ya Emi. Oh, Kabebe karibu. Emi alizungumza huku akiwa anamvuta Kabebe mkono baada ya kuukamata. Kabebe akakubali kuzipiga hatua kumsogelea Emi, akamfikia na kuketi juu ya mapaja yake. Sasa wote akamgeukia Nancy aliyekuwa ametoa kauli hiyo. Niambie mpenzi. Emi akazungumza huku akiwa na Tomasa Tomasa mwili mdogo mdogo wa Kabebe. Naenda na waacha. Emi utanipa basi mrejesho. Ila angalia usinisahau tu. Na wewe Kabebe, kazi mpya hiyo. Hakikisha uniangushi somo wako. Kabebe kaishia kuachia tabasamu tu na aligeukia mlangoni tayari kwa ajili ya kuufungua. Mara na Emi akamuita kwa kumkatisha jina. Nancy aligeuka. Emi akaachia tabasamu. Nancy akaganda akiwa anamshangaa asielewe hiyo yote ilikuwa ikimaanisha nini. Asante. Hatimaye Emi akazungumza. Asante ya nini? Akampa ishara kumuonesha Kabebe. Oh, ina maana kwamba umemkubali kabla haja kuonesha vitu vyake. Asa ngoja mbona nishukuru sana. Mwenyewe utanipigia simu. Na ikawa hivyo. Sawa. Nancy akageukia mlango kwa mara nyingine tena na kuufungua. Akajitoa ndani humo alipokuwa amefuatia na kuufunga mlango kwa nje. Chumbani humo akabaki wanawake wawili ambao mmoja aliamua kujivalisha wanaume ili tu apate kucheza na mwili wa mwanamke mwenzie vile anavyotaka. Ebu nyanyuka Kabebe nikaufunge mlango kwanza, maana kuna jamaa huyo anaweza ingia alafu akametuharibia stare zetu hapa. Huku akimtoa Kabebe katika miguu yake na kumtupia kitandani. Akasimama. Nani? Mumeo ama?
Emi akazipiga hatua kuelekea mlango kama vile kauli hiyo hakuwa ameisikia. Akaufikia na kuufunga mlango kisha kama amegeukia kule alipokuwa amemwacha Kabebe. Alichukua nguo zake na kubaki na nguo ya ndani pekee bila hata uwepo wa bra. Kabebe kitandani kama ameondoa bukta nyepesi ambayo ilikuwa imeishia juu ya mapaja yake na kuitupa chini. Emi alishangaa baada ya kuona hiyo ndio nguo pekee ambayo kama ameivaa binti huyo. Hakuwa na kufuli la kujistiri nyeti zake. Kabebe alichojoa na fulana kubwa ambayo alikuwa amevalia mwilini mwake akalitupa chini. Akabaki mtupu kama alivyoletwa katika dunia, wakati yeye akilia, ndugu zake wakiwa wanafurahia. Emi akaachia tabasamu. Una vititi vidogo hivyo kama ndo unaanza kubara vile. Emi alizungumza kimzaa akiwa ameagandisha macho yake katika kifua cha Kabebe huku akiwa anazipiga hatua ndogo ndogo kumfuata. Hujui tunavyovichukia, natamani visinge kuwepo kabisa. Maana hivi ndivyo vinavyosababisha nisiendelee kujinafasi tu kuenjoy madem zangu kwa sababu vinanicholesha nionekane kwamba mimi ni mwanamke. Emi akamfikia pale kitandani. Lakini mbona hata sura yako pia bado inaonyesha kwamba ni mwanamke? Una sura fulani hivi kama Mchina vile. Akanyamaza kidogo, akashusha macho yake katika mapaja ya Kabebe yaliyochanuliwa kama ua lililokuwa limechavushwa. Na hiyo kitu imekaa vyema sana ukichanganya na rangi yako pia ya chungwa, kwa kweli ilifaa kabisa wewe mke wa fulani. Ni wewe mke wa fulani kama ulivyo wewe. Emi akabadilika uso. Furaha yote ikayeyuka na akaukunja kuashiria kwamba hakukuwa na ushwari tena wa hali ya marabu. Mbona umeshikilia habari za mume gani wewe mbona mzungumzia wewe? Kabebe akaachia tabasamu jepesi. Siku ya ndoa yako pale Biafra Kinondoni, nami pia nilibahatika kuwepo. Alikuwa akikulemba ni shogangu mkubwa, kwa hiyo siku ya sherehe yako nilikuwepo, japo sikubahatika kumuona huyo mumeo mpaka sherehe inaisha. Emi alibaki kimya akiwa anamtizama Kabebe kama aliyepigwa na butwaa fulani hivi. Kabebe akaendelea kuzungumza. Bila shaka umeolewa na mwanaume ambaye hasimamishi au hana muda mwingi wa kukupa. Kwa nini nasema hivyo? Nisikie kuona hapa tena unacheza michezo ya waliokata tamaa ya kuwa na wanaume. Achana na hizo habari. Niambie, unanipa kilichokuleta hapa au unataka kuondoka? Nataka nikupe kilichonileta, ndo maana sina nguo yote mwilini mwangu. Haya, fanya hivyo sasa. Kabebe akameonyesha ishara ya pesa kwa kutumia vidole vya mkono wake wa kuume akimuonyesha Emi. Unamaanisha nini? Pesa? Sifanyi kazi za bure. Huduma yangu nalipiwa kwa sababu najiamini na kazi zangu. Zina viwango. Na kama kungekuwa na shirika la viwango katika kazi zetu hizi, basi ningepewa kabisa cheti chenye ufaulu wa hali ya juu sana. Kwani Nancy hakukwambia? Kuniambia nini? Mbona inaeleweka tu, akinichukua mahali basi hakuna lingine la ziada zaidi tu ni kazi. Ni kazi tu. Mimi nahitaji uwe wangu kabisa. Yaani sio short time. Ni wa maisha kabisa. Au unajidanganya dada? Kivipi? Mimi nahudumia wengi. Ukisema unichukue niwe wako ina maana kwamba wengine hawatopata huduma zangu. Si ndio? Ah, hapana. Mimi sipo hivyo. Okay, sawa basi tufanye sawa. Unataka kiasi gani? Tunalala au? Hapana. Ni kutoa tu uchovu na mawazo ya kijinga kichwani mwangu basi. Utafanya 30. 30,000? Ndio. Usinifanyie hivyo Kabebe. Pesa kubwa sana hiyo. Nitaitoa wapi mimi na mshahara wangu wenyewe 100,000 mwisho wa mwezi? Unataka kunipa kiasi gani? 10,000. Like serious? 10,000? Aniambie 10,000 ni ya Kenya au ya Tanzania? Ya Kitanzania? Ah, wewe hapana bwana. Sijaja hapa kuja kuuza sura mimi. Nisaidie bwana. Huku akiutoa mkono wake kwenye lollipop ya Kabebe ambayo ilikuwa imeachwa wazi baada ya mapaja kuchanuliwa. Sawa, nitakubali, ni vile tu kwa sababu ya heshima ya Nancy. Vinginevyo nisingefanya. Show mjini zinalipiwa hizi dada. Haya, una dolido? Ndio, hiyo hapo. Kabebe kama amegeuza uso wake na kutazama huko alipokuwa ameonyeshewa. Baada ya kuhakikishiwa ni kweli alichokuwa ameuliza kipa, akageuza uso wake kwa Emi. Basi sawa. Emi akaachia tabasamu akimtazama Kabebe usoni. Kabebe akameliachia la kwake huko akiwa anajiondoa pale alipo na kumsogelea Emi, akamfikia na kumsukumia kitandani, akapanda juu yake. Upande wa Karim, Karim akashuka kwenye gari baada ya kufika kwa na kuona ndugu zake wakiwa wameshuka. Alishuka huku bado akiwa na mshangao katika sura yake. Hapo awali aliambiwa kwamba sehemu atakayokuwa ameenda ni kwa mjomba wa mama yake, lakini alishangaa baada ya kufika katika eneo linalokaliwa na babu yake huyo, akawa ameamrishwa aendelee mbele tu. Mama akaita huku bado akiwa anashangaa eneo hilo. Mama Karim pamoja na Shela waligeuka nyuma kumtazama Karim mara baada ya kupokea sauti hiyo. Karim akawasogelea. Mama, kwani kwa mganga? Karimu akahoji mara baada ya kuiona mazingira jinsi yalivyo. Shh, nyamaza mwanangu. Mara karibuni sana, karibuni.
Watu wakatizama mahali ilipokuwa imetokea sauti hiyo, ndipo alipokuwa amekutana na babu Mkalia Mboga akiwa amejifunga kaniki huko mkononi akiwa ameshikilia usinga wenye rangi nyeusi. Mwili wake ulikuwa umezungukwa na hirizi zisizopungua 7. Karimu aligandisha macho yake akimtizama kwa mshangao babu Mkalia Mboga. Asante. Mama Karimu alizungumza huku anacheka tabasamu kisha akawa amemgeukia Karimu. Twende mwanangu. Lakini mama, usijali mama, mwache tu. Mkalia Mboga alizungumza huku anazipiga hatua kumsogelea Karimu. Karimu akawa anamtazama kwa macho yaliyobeba hasira kweli kweli. Mkalia Mboga akamfikia na kusimama mbele yake. Wote wawili wakawa wanaangaliana kwa jazba. Najua kwa nini unanichukia, lakini sasa hivi naenda kukuondoa katika kiwiliwili cha mwanaume asiyekuwa na hatia. Mwanaume anayehitaji kujenga maisha yake. Alizungumza Mkalia Mboga kwa anacheka tabasamu la jembamba. Hauniwezi, hauwezi kabisa kushindana na mimi hata upunje wa ukucha. Mimi namwamini Mwenyezi Mungu na si wachawi kama wewe, mshirikina mkubwa wewe. Mama Karimu na Sheila wakawa wameshtuka mara baada ya kusikia Karimu anazungumza maneno hayo. Mkalia Mboga akanyanyua juu usinga wake na bila kupoteza sekunde akaanza kumchapa nao usinga huo Karimu usoni. Karimu akapepesuka kidogo. Mama Mkalia Mboga anataka kusitisha zoezi hilo, akaendelea kumchapa Karimu na usinga huo. Karimu akaachia ukunga wa kelele huku akiwa anaandaa mikono yake kama vile alikuwa anataka kukamata kitu hivi kwa jazba. Mama Karimu akaonyesha kuchanganyikiwa. Karimu, usifanye hivyo mwanangu, alizungumza huku akiwa anaonyesha wazi kuchanganyikiwa. Acha, usimwongeleshe. Anayafanya hivyo sio mwanao Karimu bali ni Gwawas. Jini lililoingia katika kiwiliwili cha mwanao na kuharibu kila mipango anayokuwa anaipanga. Sheila na Karimu akabaki ameyatoa macho kwa mshangao. Mkalia Mboga akaendelea zoezi lake la kuchapa usoni Karimu kwa kutumia usinga. Akaendelea hadi pale Karimu alipokuwa ameishiwa nguvu na kuporomoka chini, akaanguka chini na kulala chali huku macho yake akiwa ameyafumba. Mama Karimu alipagawa na kutamani kupiga kelele, lakini babu Mkalia Mboga akamzuia, akatulia na kubaki akimtizama kwa hofu kweli kweli. Msikilizaji, katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri, siri za familia, tuishie hapo. Familia nyingi zina siri, msikilizaji. Wewe unafikiri kwamba familia ina siri gani ambayo unaweza kutamani kushirikisha wadau wetu hapa Simulizi Mix? Kama unaifahamu siri hiyo, basi tudondoshe katika comment katika YouTube channel ya Simulizi Mix katika sehemu ya 4. Tutapita kusoma siri mbalimbali za familia zenu mlizonazo, lakini upande wa kina Karimu mambo ndo kama hivi na familia yao. Upande wa Amy, yes, na familia gani huko aliko, lakini naambiwa kumbe ni mke wa mtu. Na huyu Kabebe anafahamu kabisa jinsi alivyokuwa ameolewa huyo bibi wa kuitwa Amy, japo anasema kwamba mume wake ni Nancy, lakini Kabebe anamfahamu mume wake aliyekuwa amefungishwa ndoa kabisa kwa kiapo cha ndoa. Anamshangaa kwa nini anakuwa amekuja kuwekeza katika kufanya mapenzi na wanawake wenzie kama mwanamke aliyekata tamaa ya kuwa na wanaume. Basi usikose kuwa na mimi msikilizaji katika sehemu ya 5 kupata kujua siri zaidi ndani ya simulizi hii. Siri za familia. Bye bye.